Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dondozi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia urais mtihani, akerwa manunguniko kelele, akiweka akibadili viongozi, ataka wanawake watathmini nguvu udhaifu wao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. NBC NMB zaikopesha SMZ bilioni 470 za miradi, habari katika ukurasa wa 3. Umi ataja mambo matatu kumaliza ukimwi, habari katika ukurasa wa pili. UVCCM kuandamana kuunga mkono uwekezaji bandari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ugonjwa wa sonona tishio ustawi wa jamii, habari katika ukurasa wa 12. Muhimbili yaeleza chanzo viwango vya tozo maegesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tume hakimiliki ya mtaja CAG kubaini kuzuia uhalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais wa Hungary kuwasili leo da, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpira wa haki jinai watua kwa Samia. Wadau waichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande wakisema mengi yaliyomo ni mazuri, utekelezaji wake unategemea utashi wa rais na watendaji wake. Jaji Manento ashauri kiwepo chombo cha kulisimamia jeshi la polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Atetea tengua tengua ya watumishi serikalini, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ndugu wawili wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika IDU itaka serikali irejeshe mchakato wa katiba, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika uchumi, benki ya NBC NMB kuchochea uchumi wa buluu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 30 kusaidia kilimo cha vanila nchini, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya uchunguzi, mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake, madaktari wathibitisha vichanga kufia tumboni, watumia saa 9 kukitoa kichanga cha pili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia asema mmomonyoko maadili ugonjwa wa taifa, habari katika ukurasa wa pili. 150 wajitokeza upandikizaji wa mimba, gharama zake za punguzwa, habari katika ukurasa wa 3. IDU yataka katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mume auawa akimwokoa mkewe shambulio la fisi, habari katika ukurasa wa 7. Simba aliyetoroka hifadhini ajeruhi askari poli auawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele Jumatatu ya leo imeandika michezo wa mazoezi Yanga usipime, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, tuutafutie suluhu mmomonyoko wa maadili Dr. Samia, CCM kujiendesha kiuchumi Dr. Mwinyi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Masauni aagiza uchunguzi tuhuma za polisi kuua raia, habari katika ukurasa wa 4. AU yaandaa mpango kuondosha elimu ya kikoloni Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uwekezaji bandari CCM lao ni moja. Chongolo asema ajenda ya uwekezaji bandari ni ya CCM, sio ya mtu mmoja. Aitaka serikali kuendelea na utaratibu unaofuata wa uwekezaji haraka. Kitila Mkumbo asema haiwezekani rais aliyeapa kuilinda nchi akaiuza. Kinana sasa nchi imeunganishwa na dunia kuliko wakati mwingine. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtaturu ataka wanaosema nchi imeuzwa wataja na bei. Kicheko bei ya ufuta Lindi, wakulima wavuna mabilioni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatatu ya leo. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UVCCM kuandamana kuunga mkono uwekezaji bandari. Maandamano yatafanyika kila wilaya na kila mkoa nchi nzima. Wanaopinga uwekezaji huo nao kupingwa kwa maandamano hayo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Magereza yajipanga kujirekebisha baada ya ripoti kuwataja. Jeshi la polisi la onya matumizi sare zinazofanana na jeshi hilo. Ukimwi kutokomezwa nchini kufikia 2030. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Tutazame sasa gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awataka wanawake kujiendeleza kielimu, aeleza umuhimu wao katika malezi na kulinda maadili kwenye jamii. Habari katika ukurasa wa 3. Panya Road wavamia mtaa wa Kisopwa Gogoni, wapora na kujeruhi wananchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania kutokomeza ukimwi ifikapo 2030. Serikali ya Zanzibar yapokea mkopo wa bilioni 470 kutoka NMB na NBC. Kinana akoshwa na wizara mpya ya mipango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni du na huyu tena Gamondi ashusha mwingine kambi Yanga ya noga, Nabi kama Zali hatua kwa mabingwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Banda ampisha Ruisi Simba Sports Club, amalizana na mabosi dili la Sako nalo laiva. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama mambo bado, ishu ya Brazil hipo hivi. Mwanaspoti limeandika kwa Azam hii sajili mabeki kipa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. West Ham wamtaka Maguire. Zuberi Cup gumzo Moshi, jicho la mwewe na Edo Fiwa, rubani wa ndege anayekimbiza gofu. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki kesho Jumanne ni West Ham versus Tottenham, mchezo unapigwa saa 7 kamili mchana. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazama gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma unaoandika habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Mayele bye bye Yanga, TFF yakumbusha vibali kwa wageni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miquissone akaribia kurejea Simba, Sugu kujenga makumbusho ya Bongo Flava. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika pamba ya Mwanza mikononi mwa makala. Habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo limeandika Chama ngoma waifuata Simba Uturuki, wamo pia Chemalon Onana Kramo, kocha sema kambi imenoga sifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Mazoezi ya Yanga Kigamboni usipime. Habari katika ukurasa wa 23. Messi atua rasmi Inter Miami. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe habari za michezo na burudani. Wamachinga Sport limeandika Mayele out, striker Mwili Jumba in Yanga Sports Club. Juma Shaban anahusishwa na klabu ya TP Mazembe. Gazeti hili limeandika Simba waendeleza mazoezi Uturuki, kigogo Bayern Munich Uli Hoeneß awinda saini ya Harry Kane. Habari ile katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari michezo kwenye ukurasa wake nyuma limeandika Miquissone kulipwa milioni 80 kwa mwezi. Simba NMB wazindua kadi za aina tatu za mashabiki. Yanga Sports Club wakubali yaishe kwa Mayele, washusha kifaa kipya. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.